Nje wanawaletea chochote, wanajenga majumba na wanachangia katika GDP na vitu vingine kama hivyo. Lakini jengine umesema, je, kwa nini wasihofie mabadiliko? Uzuri mmoja wa Zanzibar, pamoja na kwamba kuna watu ambao wanataka sana kuivunja serikali ya umoja wa kitaifa. Juzi nafikiri mmemsikia katibu mwenezi wa CCM Zanzibar Waridi Bakari Jabu alisema baada ya uchaguzi ujao CCM haitaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Sisi tukajiuliza, CCM inashindwa uchaguzi ujao, watakataa pia kwa serikali ya umoja wa kitaifa? Lakini uzuri wake si swala la utashi wa Waridi Bakari Jabu au mwingine yote, ni matakwa ya katiba ya Zanzibar. Kwa hivyo nataka kusema ni kwamba kwa sababu hiyo hakuna sababu ya kuhofia Sheikh Omar, kwa sababu swala la kuendelea serikali ya umoja wa kitaifa limo ndani ya katiba. Hakuna mtu mwenye choice akija kwamba aivunje hiyo bila kurudi kwa wananchi kwa mfumo ule ambao nimekuwa nimeusema pale mwanzo. Kwa hiyo sidhani kama lipo la kuhofia. Kuna hofu moja inazungumzwa, swala la kwamba kuweza kutokezea machafuko katika uchaguzi huu kama ilivyokuwa huko nyuma, na sikatai hivi tunavyozungumza, wale ambao hawakuvuta pumzi katika uchaguzi wa 2010 kwa sababu ya msimamo wa aliyekuwa Rais Karume wakati ule na sisi katika suala la maridhiano, wanajitutumua upya baada ya kujizungusha na Rais Shein, na makambi yale yameanza kuwekwa tena ya majanjawid. Kama yatatumika hatatumika tutaona, lakini kwa hivyo kuna jitihada za kuturejesha tulikotoka, lakini na sisi tuna expose, ni pamoja na kule alikosema mzee wangu pale Olutu katika kuzungumza jumuiya ya kimataifa na wengine, tunayazungumza yote. Lakini mimi ninachoamini kutokana na mwamko wa mabadiliko uliokuweko, hawatakuwa na nafasi ya kuweza kufanikiwa. Swala la kwamba tumemzungumza sana Rais Kikwete, hatumzungumzi Dr. Shein. Nadhani tumemzungumza Rais Kikwete kwa sababu ya muktadha wa masuala ambayo yamekuja hapa. Sababu tukizungumza swala la mchakato wa katiba, ni ukweli kwamba alikuwa ametake nafasi ya mbele alikuwa ni Rais Kikwete. Haidhuru sheria ile iliyotaja watu wawili, lakini tuna bahati mbaya sana kwamba rais wetu wa Zanzibar bado anadhani yeye ni makamu wa rais. Ile kwa miaka 9 alikuwa makamu wa rais wa Tanzania, kwanza wa Mkapa, baadaye wa Kikwete, mpaka leo nafikiri ina mhont hont ile. Kwa hivyo bado yeye kama yuko nyuma nyuma hivi anangoja aelekezwe. Ndio maana jamaa akamwambia ngoja tuwashauri, ngoja tumshauri mwenzetu. Anasahau kama yeye ana dhamana ya Zanzibar ambayo amepewa kupitia kura za Wazanzibari. Kwa hivyo na ndio maana si kwa swala hilo tu, hata kwa swala la masuala mengine. Kama unavyouliza wewe ndivyo wanavyouliza Wazanzibari ambao wako ndani, kwamba mbona watu hawaja feel. Mimi nawajua mpaka mabalozi walikuwa wananiambia we don't hear about your president, kwa sababu haonekani akitake position juu ya masuala yoyote. Kawaachia wahafidhina pale wamemtawala, wanampelekesha tu. Kwa hivyo bahati mbaya sana hilo likichanganywa na ile la kuwa bado nadhani kama ni makamu wa rais linamsumbua, hasikiki sana. Sasa hivi kuna debate kubwa, Maalim Seif akisema anasema yeye si msemaji wa Zanzibar, anapaswa kuwa msemaji wa Zanzibar ni Rais Dr. Shein. Sasa kama yeye ndio msemaji, mbona hawatusemei tukasikia watu wa Zanzibar? Kwa hiyo tusema hii ni problem yake mwenyewe, si rais ambayo sisi tukasema kwamba kwa nini vingine, ni style ya leadership. Kama kaamua ku play the second fiddle, ataendelea kuwa treated hivyo. Hakuna njia ya kumfanya aonekane kwamba ndio band master kama mwenyewe hajataka kuwa hivyo. Swala la maana niseme kitu kimoja, Wazanzibari wengi wamemuuliza na kumshangaa kwamba sisi tunapopigania mamlaka kamili, tukapigania hadhi ya rais wa Zanzibar, kama wewe mtu ambaye uko madarakani sasa hivi, wewe ndio mnufaika. Sasa ikiwa wewe huitaki hiyo, si tukuelewe vipi kwamba wewe umeridhika, unakwenda pale hivi kama mbembelezaji tu, unakwenda unangoja fadhila? Akisema ndio style yake, hatuna njia. Na swala la ofisi za kibalozi au kutajika kwa Zanzibar, ndugu yangu, hili linategemea mtu. Mimi ninapokwenda popote, I'm proudly presenting myself as Zanzibar, wala silione haya hili, wala silione haya. Nadhani Ndugu zangu juzi walinihoji VOA hao akaniuliza maswala, nimewajibu kama mngejibu popote pengine. Na ninapokwenda popote najitambulisha hivyo. Na nimewahi ku question, nikubaliane leo mfano wako uliozungumza wa ofisi ya kibalozi. Na hii ndio inaonesha tunapoambia kwamba muungano huu si muungano, ni ukoloni, wakakataa. Kwa sababu kama muungano huu unaambia si tunaambia una nchi mbili. Hasa Tanzania kama Tanzania historia yake inaanza 64. Kabla hapo tunazungumzia Tanganyika na Zanzibar. Lakini mimi nishakwenda ubalozi wa Tanzania London. Ukipanda ngazi zimepangwa picha za mabalozi. Imeanza picha ya balozi 61 wa Tanganyika ndani ya Uingereza. Halafu ikaunganishwa picha ya balozi wa Jamhuri ya Muungano 64. Nikauliza picha ya balozi wa Zanzibar Uingereza 64, mbona sioni kabla ya muungano hapa ameweka balozi wa Tanganyika? Sasa wewe kazi yako uchochezi, ndio majibu yenyewe yale. Hana jibu la kukujibu, lakini in a way ana prove ule ukoloni kwamba kumbe muungano huu ni Tanganyika ndio mwenyewe. Kwa sababu kama si hivyo, Othman Sharif alikuwa ni balozi wa Zanzibar Uingereza mwaka 64. Kama umeweka wa mwanzo wa Tanganyika kuanzia 61 mpaka 64, kwa hiyo usimweke na yule na yule ni nchi mbili za muungano. Ule si balozi wa Tanganyika, ni balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi naamini equal ndivyo ilivyo katika kila ofisi ya ubalozi. Tumefika katika staff walitambulishwa. Walikuwa na staff 10 pale locals, katika kwanza balozi mwenyewe mpaka officers wake. Na muuliza Wazanzibari wangapi hapa? Sasa sote wa Tanzania sisi. Kama najua. Katika Watanzania hawa Watanganyika ngapi? Pakapigwa mwisho tukaambiwa kwamba ni mmoja. Lakini mmoja huyo katika ubalozi muhimu kama wa London, balozi ni Mtanganyika, naibu balozi Mtanganyika, first secretary Mtanganyika. Haya ndio mambo ambayo yanatukwaza Wazanzibari. Na that is true of almost every mission ya Tanzania utakwenda katika nje ya nchi. Ni chache sana ambazo kuna wakilishi. Kwa hivyo ni kweli ndugu yangu, lakini nasema ndio mfumo wa kikoloni tuliowekewa. Na tuliposema kama tunataka mfumo ambao utahakikisha usawa, Tanganyika ivue koti la muungano, ili ya Tanganyika bakie kwa ya Tanganyika, ya Zanzibar bakie kwa ya Zanzibar. Tutakayoamua kama ni mfumo wa shirikisho au muungano wa mkataba ya pamoja, yaendeshwe kweli kipamoja na yaonekane hivyo. Na kama tunavyojua katika international law, mkiamua kushirikiana kama ni nchi, hakuna ukubwa na udogo wa nchi. Katika international law, geography na demography hazina nafasi. Na ndio maana katika General Assembly ya United Nations, Nauru wana voti moja na China na India wana voti moja. Hakujatazamwa size ya nchi wala wingi wa watu. Ajabu kubwa ikifika Tanzania tunaambiwa nyewe wadogo. Hakuna kama wadogo, kwa nini mkawatafuta Kongo na Kenya na Uganda mkaungana nao? Mmekuja kutafuta sisi wadogo mkataka kuungana na sisi. Kwa hiyo ninachosema sisi hatutakubali tena hilo. Na uzuri wake Wazanzibari wameshaamka katika hilo. Na katika ile kama nilivyokuambia mwanzo, ndugu yangu, wala silioni haya mimi, sio mimi tu. Leo Wazanzibari wote kifua mbele wanasema katika hilo. Na juzi waliniuliza swala. Nimalizie kwa maelezo haya. Juzi waliniuliza swala nikawajibu, wala silioni haya. Kwamba hapa tulipofika choice ni moja tu. Ama muungano wa heshima, haki na usawa baina ya Tanzania na Tanganyika, kama haliwezekani hilo tugawane mbao, kila mmoja baki kwake. Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Jussa,
Tutakuwa hapa mpaka saa 3 kamili.
mimi naitwa Ali Mohamed. Swali langu litahusu swala la muungano. Ali Mohamed. Mimi nilitaka tu kujua wakati Mwalimu Nyerere na Karume walipokutana kutengeneza muungano, ni mambo mangapi yalikubaliwa yawe ni ya muungano? Swali la pili ni kwamba ni mambo mangapi yalikuja yakaongezwa na yaliongezwa kivipi? Asante sana.
Asante, karibu sana Bwana Ali. Swali lingine. Yeah, muungano unakanganya kidogo, nafikiri wengi tunataka ufumbuzi kuhusu muungano. Karibu Bwana Cheleano.
Mheshimiwa Meya, Mr. Jussa, naomba nikurudie tena kwa swali jingine baada ya kutoa ufafanuzi hapa. Wawakilishi kutoka Zanzibar walikuwemo kwenye bunge lililotengeneza katiba unayoionyesha hapo, na walikuwa wanajua kabisa kwamba katiba ya Zanzibar inakataa kufanya marekebisho yoyote bila Kupata ridhaa ya wananchi. Kwa nini wawakilishi wa Zanzibar waliipitisha hiyo katiba pendekezo ambayo inakwenda kupigiwa katiba? Asante.
Asante Bwana Cherehani. Swali lingine? Maswali yameisha.
Nilitolea maelezo mkaelewa vizuri kidogo, sababu kama sema ndio maana nikasema tukihutubia tu naweza tusipate gist yale maswali. Lakini kwanza nianze na ndugu yangu Ali Mohamed alizungumzia kuhusu mambo ya muungano. Mambo ya muungano usipate taabu ndugu yangu. Ukipata hii katiba ya sasa, angalia nyongeza ya kwanza ambayo inazungumzia mambo ya muungano. Ukiangalia hii, chukua namba 1 mpaka 11. Hayo ndio mambo yaliyokuwemo katika mkataba wa mwanzo wa muungano. Kuanzia la 12 mpaka la 22 ndio ambayo yameongezwa baadaye kwa nyakati tofauti. Kwa hivyo kama nikutajie tu, ingawa kila mtu anaweza akatafuta akayaona haya, lakini kwa sababu ya umeuliza, la kwanza katika asilia 11 ilikuwa ni katiba ya Tanzania, ingawa mwanzo haikuwa ni katiba ya Tanzania, maana yake muungano ulipoundwa hapajakuwa neno Tanzania, na hilo ni pia ni subject of debate, lakini niseme ni katiba na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Pili, mambo ya nje. Tatu, ulinzi. Nne, polisi. Tano, mamlaka juu ya mambo yanayohusika na hali ya hatari. Sita, uraia. Saba, uhamiaji. Nane, mikopo na biashara nchi za nje. Tisa, utumishi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano. 10, kodi ya mapato inayolipwa na watu binafsi na mashirika, ushuru wa forodha na ushuru wa bidhaa kwa maana excise duty zinazotengenezwa nchini Tanzania unaosimamiwa na idara ya forodha. Na 11, bandari, mambo yanayohusika na usafiri wa anga, posta na simu. Haya ndio mambo yaliyokubaliwa na Nyerere na Karume tarehe 22 Aprili na yakaidhinishwa Tanganyika. Zanzibar hayakuidhinishwa mpaka leo kupitia baraza lake. Yaliyoongezwa ni yafuatayo. La kwanza, mambo yote yanayohusika na sarafu na fedha kwa ajili ya malipo yoyote halali pamoja na noti, mabenki pamoja na mabenki ya kuweka akiba na shughuli zote za mabenki, fedha za kigeni na usimamizi juu ya mambo yanayohusika na fedha za kigeni. Utaona moja kisi moja hilo. Na hicho ni kizungumkuti kingine cha mambo, tafsiri ya mambo ya muungano. Pili, leseni ya viwanda na takwimu. Tatu, elimu ya juu. Nne, mali asili ya mafuta pamoja na mafuta yasiyochujwa ya motokaa na mafuta ya aina ya petroli na aina nyingine za mafuta au bidhaa na gesi asilia. Tano, Baraza la Taifa la Mitihani na mambo yote yanayohusika na kazi za baraza hilo. Sita, usafiri na usafirishaji wa anga. Nane, utafiti. Tisa, utabiri wa hali ya hewa. Sawa, itakuwa 8. 9, takwimu. 10, mahakama ya rufani ya Jamhuri ya Muungano. Na 11, uandikishaji wa vyama vya siasa na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo yameongezwa. Sasa sitakujibu kama ulivyotaka kwa sababu itachukua muda mrefu sana kujibu kwamba yameingizwa vipi, kwa sababu kila moja limeingizwa kivyake vyake na utaratibu wake wake na uhuni wake wake. Kama ulifuatilia Bunge la Katiba, mfano mmoja ambao niliutoa katika mchango wangu ambao ulisambaa sana na nikanukuu Hansard wa Bwana Khatibu, kama unakumbuka. Bwana Khatibu alikuwa spika, akiitwa Bwana Khatibu miaka ile. Jinsi gani lilivyochomekwa katika haya mambo haya. Swala la kwanza lililochomekwa ni mambo ya sarafu na mabenki. Sasa ukisoma history utaona kwamba ule mswada wenyewe namna ilivyoongezwa hata kwenye order paper ya Bunge la Muungano haukuwemo. Hansard zilikuwa clear, tulisoma pale na Tundu Lissu. Tena ulipofika wakati kasimama Kawawa, wakati huo ndo makamu wa rais, na wakati ule hakuna waziri mkuu, kwa hivyo makamu wa rais alikuwa ndio kiongozi wa shughuli za serikali katika bunge. Anasema, Mheshimiwa Bwana Khatibu, sasa tutafanya ile kazi ya siri ambayo hatukutaka watu wajue, wakaja wakatuharibia.